Kama mwaka kangu. Mimi nakumbuka simu zangu umekutana nazo nyingi sana.
Yeah. Yeah, kweli kweli.
Mbona utoi ngoma mzee wangu?
Sure.
Au tukutoe kwenye group la wasanii?
Sure mzee wangu. Kweli kabisa mzee wangu.
Noma kabisa.
Yeah.
Hivi ushawahi kusemaga ile 45 7 inamaanisha nini?
Ni gun AK-47.
Ile mashine gani?
Yeah, mashine gani?
Una bunduki nini?
Hamna uwezo wangu.
Au uwezo wako wa bunduki?
Yeah.
Sasa uwezo wako wa bunduki upo sehemu gani tena?
Yaani uwezo wangu ni like AK-47.
Kwani sifa za AK-47 ni nini?
Yeah.
Maana tuko unazijua.
Inatoka, inaweza kutembea speed, ni sasa moja inatembea speed, ni bunduki ambayo wanaitumia kwa sababu ya speed yake, yani like bana. Yeah.
Okay.
Na inafika mbali zaidi.
Chapo, yani ukisikia paa ujue imekukosa.
Imekukosa.
Wewe unatamani kuja kumiliki bunduki? Au ushawahi kuwaza kwamba mimi niona chuma yangu hapa?
Ah, muhimu.
Unajua mimi zamani kwa nikiangalia movie za ngumi, nikionekanaga mtu anatembea na kabastola kake anasemaga bana, inabidi niwe nako kale mtu nikimdai hata nikoma.
Unafurahi? Saizi.
Kwenye ulinzi muhimu. Mtu kujilinda. Unajua hizi mali tunaenda tunamiliki tofauti, tunapokuwa mali zinakuwa tofauti. So kuna muda itafika tutahitaji tumiliki gani.
Tutakuwa tukusalimia hivi kweli mimi nijue mwanangu una gani alafu nakupai.
Inabidi usinitie hasira.
Da, noma sana. Bwana, kwa chochote ambacho ungependa kukifahamu kutoka kwa Baddest, pale YouTube tupo live sasa hivi. So weka comment yako, share na wana, wasitue wana, waambie wenzako Planet Bongo saa 10 tunachimba. Na kama pia kuna lolote ungependa kulifahamu kwa Baddest, andika kupitia 0683 80 29 66. Nitatoa nafasi kwa washikaji zetu watatu, watapiga simu na kuongea na Baddest. Mtasema mtaka kumwambia kitu gani, kama unampa hai, kama unataka kumwambia lolote, kama una shida pia mueleze, wasanii wana hela.
Yeah.
Yo, kwa kuanzia tu Baddest.
Yeah.
Nilikuwa namwambia mshikaji wangu Rich hapa, mimi nimeanza kushinda studio za muziki since tuko Mbeya kule.
Yeah, sure. Yeah.
Ehe, tukaa sana kule.
Yeah, kweli.
Hivi wasanii kwa wasanii kuandikiana ngoma ni kawaida kwa kiasi gani?
Kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu hiyo ipo na ni haki za muziki pia. Hadi ngoma zozote unazosikia duniani. Tena record label kubwa huruhusiwi kabisa. Yaani wewe kama msanii, watu wa kuandika wanakuwepo watu wengine. Yaani wewe kazi yako kama ni msanii, wewe tutatumia sauti yako. Ila kuna watu wataarrange hiyo sauti yako, kuna watu watakuandikia kabisa. Yaani utaingia studio, utavalishwa headphone, utarecord. Yeah.
Yaani kuna watu ambao
So ni
Yaani hiyo ni
wao kazi yao kukuandikia.
kazi ya kuandika.
professional. Yes, hiyo tena hiyo ndio professional muziki. Ndio iko hivyo.
So ni issue ya kawaida.
Ni kawaida, yes.
Nilikuwa nakwambia ni issue ya kawaida wasanii kuandikiana ngoma.
Of course, kwa sababu ana Melvin pale kwa Don Jazz
Kawaida sana. Yeah. Yeah.
ameajiri watu 12 kazi yao kuandikia ngoma tu wale wasanii.
Yeah.
All right.
Kwa hiyo kazi yake ni kumjua Febi akiimbaga hivi anakuwa noma. Kwa hiyo anakuita bana, kuna ngoma yako iko hapa, kwa hiyo unaenda unaimba tu unaondoka.
Yeah.
Safi, it's good
Which is good.
Hata Rihanna pia sidhani kama kuna ngoma ambayo kaiandika.
Na so the same thing.
Yeah.
Kwa huku ni kwa huku sasa hiyo taratibu ya wasanii kuandikiana ngoma ni nzuri, iendelee.
Yeah.
Kwa maana ya unajua mtu kwa kibongo bongo mtu akikaa akasema kwamba ngoma kaniandikia Baddest, anaona kama
Sasa Ishanitokea hiyo.
Anajishusha,
nitaonekanaje?
Hiyo story ishanitokea ndo maana.
ehe. Okay.
Nakumbuka ilikuwa ni ile bado sana bana ile.
Bado sana. Ile ya Lava Lava na Diamond eh?
Yes, nilienda kwenye interview nikalopoka like bana, mimi nimeshiriki mule.
Mimi ndo nimeandika ile.
Nilijua juu sana na watu. Vipi wewe bana, vipi? Wakamhoji producer akasema kwanza vilivyoandikwa yeye alifuta. So kwa unajua kibongo bongo bado inasumbua, haijakaa sawa, ila inatakiwa iwe hivyo. Mtu akiandika, yani appreciate ni kila kitu.
Inatakiwa ku appreciate, yeah.
Inakuwaga for love. Kibongo bongo najua inakuwaga for love. Mbele tumeongea kwamba waga wanakuwa watu ni kwa watu wanalipwa kwa ajili ya shughuli hiyo.
For love asilimia kubwa. Yeah, sure.
Kibongo bongo ni mtu anaamua kukubless. Kwa mfano kama ile bado sana, sijajua kama walikulipa au ilikuwaje kwaje.
Kubless, yeah. Haiwezi kulipwa.
Ilikuwa for love to studio.
For love.
Wasanii wakwambia wamelipana, wasanii kwa wasanii wanakudanganya.
Inakuwa kifamilia tu.
For love, yeah.
Yeah, so ile inakuwa ni vibe. Like, kwa mfano kama unaona ile clip ya Mbosso huwezi kusema amemlipa Diamond kumpa ile melody, yani hajamlipa.
Yeah, ile power.
Yes, hiyo ni kawaida. Yaani matukio ya studio, ukienda sasa hivi studio ndio watu wanaishi hivyo.
Yaani kifupi ni kwamba Rich, hata ukienda studio ukaona Baddest kuna melody inabidi apite, wewe pia unaweza ukampa yeye.
Yeah. Yeah. Yeah, unamwambia pale pale unaniambia bana, hii nzuri lakini pita hivi.
Yaani unaweza kumwambia pita hivi bana, ikogo hivyo.
Yeah.
Sema mimi ambacho kinanikwaza ni nini?
Yeah.
Zikitokea kukosekana hizi appreciations baadaye vinakuja kutokea vitu kama vita hivi like he.
Kama vita, wewe unabaki unakunja. Kwa mfano mimi tangu itokee sijawahi muandikia mtu tena.
Toka kwenye ile bado sana hadi leo hujawahi kuandika yote yule.
Hata siku moja. Hata siku moja sijawahi tena.
Bado.
Na hautamani.
Yaani inavunja, si unajua ile unaona sasa ni nini sasa? Like, si bwana nijifanyie mwenyewe.
Yeah.
Nikipata vibe nini nafanya mwenyewe. Ile inakuwa inakata.
Okay.
Kwa mfano mtu yule Yule aliyeshiriki kufanya kazi yako ukimkataa inamkata sana.
Anaona kama umedharau kile alichokifanya, sio?
Yeah, unaona umedharau, unaona sio kikubwa. Mtu hataki kusema alikushirikisha, hiyo hiyo moja hiyo. Kali.
Si ndio?
Yeah.
Kwa namna moja ama nyingine labda tuseme, wewe kama msanii unahisi labda shida inakuwa ipo sehemu gani kwa nyinyi wasanii kiasi kwamba mtu kusema kwamba hiki nimesaidiwa na fulani au melody hii nimesaidiwa na fulani inatengenezwa kwa ubaya, yani ionekane kwamba huyu
Yeah.
We vipi?
hawezi,
Kwa nini useme?
Ndio.
tulimsaidia, yani inakuwa inachukuliwa kwa hivyo, ni kwamba fulani aliniandikia wimbo, au mimi nitaonekana kama sijui kuimba hivi.
Ndio, hata anayekuja kujibu, yeah, kweli. Hata anayekuja kujibu anajibu kwamba kwa ubaya, unajua ile. Ulisemaje umeandika kazi yangu ile, si unajua ile. Lakini kumbe ile siku studio mtu alikuwa anakuomba bana, hiyo kali. Lakini kitokea umeshasema mbele ya watu, anakuja kuuliza kwa ubaya pia na. Kivipi?
Kwa nini useme?
Da.
Jose.
Umeniandikia wapi?
Kivipi?
Inabidi muanze kulipana sasa hivi basi, ili ikiwa kifedha nadhani heshima itakuwepo.
Yeah, hiyo itakuwa pro. Yaani hiyo itakuwa kabisa bana.
Kwamba itakuwa rahisi mtu kusema kwamba nimeandikiwa na BADEST kwa sababu sikakulipa milioni kadhaa, ila kiburebure hivi mkono mtupu haulambwi.
Ndio, ni kweli. Tagombana sana.
Kwani kuna ngoma ya msanii yoyote ambaye ushawahi kuiandika na alikulipa? Alikulipa bei gani?
Yaani ukiona kazi ya msanii na msanii ni bure.
Ni bure. Kwa jambo la msanii na msanii.
Kwa ile nikagongee dada Shishi hakukupa chochote.
Nikagongea kunipa, nikagongea mistari ya
Yes,
Chochote.
Shishi sikuandika mimi.
ilikuwa remix ile.
Yes, sikuandika mimi. Aliandika mistari ya Shilole, aliandika Tulpa Tulpa.
James.
Yes, yeah, James. Yeah.
Okay.
Yeah, sikuandika mimi.
Kwa hiyo ile ilikuwa remix ya ngoma yako ndo.
Ni remix, yeah.
Yeah, ilikuwa ni remix ya ngoma yangu. Sisi huku tunakuja kukabana kwenye haki miliki nini bana, tunagawanaje hela hii kazi?
Kwenye mambo ya kimiliki na vitu gani? Si ndio?
Yes, huku ndo tutabanana, yes.
All right.
Ina sound good. Bana, uzuri wewe ushapitia hizo mivurugano ya namna hiyo kwa sababu wewe ushakutana na ile balaa lako na Rayvanny ile, sijui hadi sasa hivi mnapiga story kweli?
Yeah, sure. Tupige story. Yani sio kitu kikubwa. Unajua game game, then maisha yanaendelea.
Si ndio?
Yes.
Inapokutanishwaga issue ya msanii na msanii, inaonekana kama ni jambo fulani hivi linakuwa sometimes kama uaminifu kati yenu unakuwa haupo hivi, yani kama mnaviziana hivi.
Yeah. Ndio, ndio, ndio.
Sijui kwa nini, na natamani kufahamu sasa kwenye kile ambacho kinaonekana kama mnaviziana au inavyoonekana kwamba hamna love. Alipita Chino hapa akatuambia kwamba wasanii wanakuwaga wana ushikaji pale mtu akiwa kwenye peak.
Yeah. Yeah, sure.
Yani kwenye muda ambao wewe unakuwa wa moto ndo simu ziko nyingi, bwana wapi mwanangu tutoke, unajua zile.
Ndio wanakuwa wengi. Yes. Yeah, sure.
Ila ukishaanza kuwa kama una drop hivi simu zinakata.
Zinakata.
Love ya namna hiyo au roho mbaya ambazo ziko namna hiyo kwa upande wenu nyinyi kama wasanii huwaga inakuwa inasababishwa na kitu gani? Ndio huu muziki, mafanikio au inakuwa kitu gani? Kwa sababu mimi naamini mimi nikiwa na mwana inakuwaga for love. Mbona kama hivyo wewe mwanangu, mimi ulikuwa umekaa mwaka mzima karibia kila mwezi nakupigia simu, wewe mbona hutoi ngoma?
Yeah, yeah, sure. Yeah. Unanipigia simu vipi? Yeah, kweli kweli.
Kwa sababu na feel kwamba mbona Weed simsikii.
Sure.
Unajua
Yeah, kweli
Ndio.
sasa wasanii kama wasanii kwenye muda ambao mnakuwa mna shine ndio muda ambao mnafanyiana mazuri mengi, na mazuri mengi ndio yanakuwa na moment.
kweli kweli kweli. Yeah. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Kwa nini waga hizo moment haziendelei? Yani tena mnaanza kuvimbiana, mna simu haziiti.
Unajua asili ya muziki bana, uwana muziki bana, kuna kuwa na ego fulani hivi. Yaani ukishaingia tu kwenye muziki direct unaanza kuwa na ego. Kuna mambo unaona wenzio hawawezi, wewe unaweza. Kuna vitu unaona kawaida, sisi ndo wakali, wanapendelewa. Yaani unaanza kuona vitu tofauti tofauti.
Sure.
Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinasababisha watu baadaye waje kuwa na roho tofauti, kwa sababu aliingia kwa mategemeo bana, niliingia mimi najua Mario atakuwa rafiki yangu kila siku, nitakuwa nampigia simu moja anapokea.
Si ndio, simu zitakuwa zinalia. Da.
Bana, mimi nimeingia Stukizi atakuwa mwanangu kila siku, nitakuwa nampigia simu moja anapokea.
Da.
Stukizi anaangalia anaona huko bana, sasa hivi wewe uko chini au uko nini, anafanya mambo mengine na wakali wa kipindi hicho, kwa sababu wewe umejirudisha nyuma.
Da.
Na cost ndio maana wengi wanaingia kwenye, wanakuwa na depression. Wasanii wengi wanakutana andika andika vitu Instagram, Insta story nini. Hiyo yote sasa hivi kuna matabaka sana, yani wasanii wapo kwa makundi sana, yani tofauti sana na zamani.
Sasa hivi
Fulani wa fulani, fulani wa fulani.
Yani sasa hivi fulani wa fulani, hawa wa huyu, hawa huko watadina huyu.
Da.
wewe uko kwenye kundi gani?
Yeah. Mwalo mwalo.
Mwalo mwalo.
Mwalo mwalo, unajua maana yake?
Na mwalo mwalo maana yake nini?
Ni Kinyakyusa hicho. Mwalo mwalo kama ovyo ovyo.
Ndio ndo maana yake.
Upo ovyo ovyo.
Shagala baga.
Kwa maana kwamba kwa sasa hivi ipo kwamba huyu akiwa na wanae ndo hao hao, hata kazi watakuwa wanafanya hao hao.
Yaani ndio, yani wewe kama unabisha sasa hivi anza kuangalia ngoma zinavyotambulishwa. Wa huku wa huku. Wa huku wa huku. Yaani watu wanaenda kwa makundi sasa hivi.
Da.
Yaani hujikuta kundi la huku limeimba na watu wa huku.
Inaua game kwa kiasi gani? Tunaona tutashindwa kusogea sasa ikiwa hivyo.
Kwa kiasi kubwa, kwa sababu collab zinakuwa ni ngumu. Wewe kama unafuatilia hapo unaona collab ni kimekuwa ni kitu kigumu sana. Collab ya msanii na msanii, labda wasanii watatu hapo kwenye ngoma moja. Imekuwa ni kitu kigumu mpaka mnasikia bana au Jux akaimba na Diamond mpaka bana twende tukasikilize yani. Kwa sababu kimekuwa ni kitu ambacho sio cha kawaida kama zamani, wanataka watatoa wanaweza kaimba. Lakini sasa hivi mashabiki wanategemea, tunatamani fulani aimbe na fulani, Vitu havitokei.
Ila vitu vitokee.